Sema hii mambo ni kujipanga. This year annual men conference tunaienda in design. Hatutaki mchezo na this year tuko na ratiba ya vile tutaenda. Number one, tunatoka hapa 13th. Friday ya 13th ndio tunatoka hapa usiku. Na tunaenda venue ni Kisumu, lakini hatu disclose ni wapi exactly, lakini date ya kutoka ni 13th usiku. Ndio 14th ndio tutakuwa kule kabisa. Sasa tuko kwa meeting, conference imeshika kushika. So procedure na ratiba iko hivi. Number one, watu wenye wanatoka Nairobi tunakutana Machakos Country Bus masaa ya saa 4 na saa 4 usiku. Hiyo ndio gari itatoka Machakos Country Bus zikielekea Kisumu. Kama huta make kuja Machakos Country Bus, uende railway station. Hapo tutachukua mabasi zingine za kwenda Kisumu. Watu wanatoka Rift Valley na watu wanatoka Central Kenya wenye hawezi enda Nairobi, au watu tunateremka Nakuru bus terminus, hapo ndio tunachukua magari ya kwenda Nakuru. Time of departure Nairobi wenye wanatoka railway station na Machakos Country Bus, hizo basi zitatoka hapo saa 4. Hao wengine wenye wanatoka Nakuru bus terminus, hao watatoka saa 5 ya usiku. Before tutoke, wanaume wote kila mtu atakunywa chupa moja moja, haijalishi ni chupa ya nini, borake tu umekunywa chupa moja ndio uweze kuona barabara vizuri na uweze kuona njia vizuri. Arrival, sisi wote tutafika huko Kisumu. Tutafika Kisumu Saturday 13th ndio tutafika huko asubuhi masaa ya saa 12 hivyo na saa 1 wenye watachelewa kabisa. Tukutane Kisumu town. Tukikutana Kisumu town, tuta proceed sisi wote msafara wanaume, tuta proceed to undisclosed place. Hatutaki interference, hatutaki wamama wanakuja kuchungulia ile kitu sisi tunasema. So tuta proceed kutoka hapo tuende in undisclosed place. Hatuwezi kudisclose kwa sababu ya security issues. Kuna wale watu wataongea tukifika huko. Hapa ni vizuri kila mama ajue na wanaume wote tujue yenye tunaenda huko. Agenda za mkutano za zizi this year ni nini? Number one, mkutano itafunguliwa officially na Bwana Kibor. Huyo ndiye atafungua mkutano, alafu kutoka hapo tutakuwa na speeches na tutakuwa na agenda zenye zitaongelelewa, lakini hatutasema majina ya watu wenye wataongea kwa hiyo mkutano kwa sababu ya security reasons. Number one, tutaexplainiwa na mzee mmoja how an old man can satisfy a young girl, vile mzee anaweza oa msichana mdogo under 16 ama sweet 16 na amsatisfy at old age. Number two, tutaelezewa jinsi ya kutake care of your children wenye umezaa out of wedlock. Wedlock lazima tuelezewe vile unaweza take care of them. Number three, tutaelezewa vile unaweza kupachika mtu mimba na ukanyangia hiyo story, hata ukiulizwa wewe unasema hakuna kitu unasema, unaenda story ingine. Hiyo lazima tutaelezewa hiyo siku. Number three, tutaelezewa hiyo miaka yote imepita venye tumekuwa tukipoteza fare. Tutaelezewa vile tuta reclaim na turudishiwe hizo fare zote zote ambazo tumepoteza, and going forward tutumie tricks gani ndio tukae bila kutumia mtu yeyote fare. Namba ingine tutaelezewa venye unaweza kukaa na mpango ya kando bila kujulikana na main chick. Sawa sawa. Alafu finally tutaelezewa vile wazee au wanaume wenye wamezeeka wanaweza kutumia blue pills bila wao kukufa. Hizo ndio agenda za this year na hatutaki mchezo. 40, huku tutarudi Monday, so tutatoka Kisumu Sunday usiku. We are urging all employers, msijaribu kuuliza employees mbona Monday wamechelewa. So Monday saa 4 usiku sisi wote tunatoka Kisumu, tunarudi kila mtu kwao. Na employers, tafadhali msiulize wanaume wamechelewa wapi. Santeni, tuonane hiyo siku. Thank you.